Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ilivyokuwa kwa upande wa jeshi la polisi kuita watu wengi sana kwenye usaili, pia kwa upande wa Hifadhi ya Taifa ya Tanzania TANAPA pia imetoa tangazo la kuita watu kwenye usaili. Cha kuzingatia ni kwamba usaili huu kwa upande wa TANAPA utaendeshwa kuanzia tarehe 3 mwezi wa 8 hadi tarehe 16 mwezi wa 8. Na wanasema hatimaye kuwapangia vituo vya kazi waombaji wa kazi. Sasa kuna maelekezo makubwa hapa ambayo unatakiwa uzingatie kama uliomba kwenye upande wa TANAPA, ambapo usaili huo utafanyika kuanzia hiyo tarehe iliyoonyeshwa, lakini kila msailiwa anatakiwa kufika kwenye eneo la usaili akiwa amevaa barakoa, maski. Lakini kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Lakini pia vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiria au barua ya utambulisho kutoka kwa serikali ya mtaa, kijiji unachotoka. Lakini unatakiwa wasailiwa wanatakiwa kufika na vyeti vyao halisi. Kwanza cheti cha kuzaliwa, cheti cha kidato cha 4, cha kidato cha 6, astashahada, shahada, stashahada ya ujuu au shahada na kuendelea kutegemeana na sifa za muombaji. Lakini pia wanasisitiza kwamba wasailiwa watakaowasilisha mambo haya testimonial, sijui provision result slip na nini, havitakubaliwa na hawataruhusiwa kuendelea na usaili. Kila msailiwa atagharamia chakula na usafiri na malazi. Sasa kuna orodha kubwa hapa, nafikiri kwa muda wako unaweza ukapitia hili tangazo ukaona, lakini kuna orodha kubwa sana ya watu ambao wameitwa kwenye usaili kwa upande wa TANAPA. Orodha ni kubwa, nitaweka linki kwenye description hapo uweze kudownload ili tangazo ili uweze kuona kama na wewe ni miongoni mwa walioitwa kwenye usaili huu wa TANAPA. Ni orodha kubwa, peji ziko zaidi ya 110 watu walioitwa kwenye usaili. Kwa hiyo ni issue tu ya wewe kuchukua na kujitafuta humu kama uliomba. Kumbuka tarehe iliyoainishwa ndo tarehe ya kuzingatia sana ili usije ukapitwa na hii fursa. Nimeamua niweke hili jambo ili kila mtu ambaye aliomba basi aweze kuangalia na ajue kwamba tayari nafasi zimeshatoka. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na tangazo hili, unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo na mimi nitakujibu, au mtu yeyote atakayekuwa na ufahamu zaidi kuhusiana na swala hili pia anaweza akakusaidia. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.